Movie inaanza Ada akigongana na Ochanya. Ada akamind, hivi wewe hauoni? Ochanya akauliza, wewe unaniona? Ada akamsimamisha mama mmoja na kumuuliza, unamuona huyu msichana aliyesimama hapa? Msichana yupi? Mbona sioni mtu, au unataka kuchanganyikiwa binti? Ochanya akamwambia hakuna anayeniona isipokuwa wewe, sababu mimi ni mzimu. Ada akatoka mbio akisema mzimu, mzimu. Alipofika kwenye ukuta wa hii nyumba, Ochanya akamtokea na kumwambia nahitaji msaada wako. Kivipi? Naomba ukae mbali na mimi. Ada akatoka mbio hadi darasani. Alipoketi akamwona Ochanya akapiga ukunga huku akisonta kwenye kona ya mlango. Mwalimu na wanafunzi wote wakabaki wameshangaa. Ada akakimbia mbio hadi chooni akajisemesha mwenyewe, nahisi kama anachanganyikiwa. Akiwa anaishusha pumzi ili akae sawa, mzimu kamtokea. Ada akakimbia hadi nyumbani. Alipotaka kuingia ndani akapishana na baba yake, wakasalimiana, kisha mzee akaendelea na safari yake. Mzimu kamtokea na kumwambia Ada, mzuie baba yako, kaka yake ana mpango wa kumuua na kuchukua nyaraka za kiwanja. Ada akamfuata baba yake mbio mbio huku akihema na kumwambia, baba, na jambo muhimu nataka kukueleza. Mzee akamuuliza Ada, kuna nini? Mbona unapiga ukunga kama vile umeona mzimu? Ada akiwa anahema akamwambia baba yake, kakako ana mpango wa kukuua na kuchukua nyaraka za kiwanja. Baba akasema, nafikiri mawazo ya shule atakuwa amekuvuruga, unatakiwa upumzike, kaka yangu hawezi kuniua. Baba, ni mzimu ndio ulionieleza na huo mzimu upo hapa na ndio maana nimekueleza kila kitu. Mzee akaangaza na akuona chochote, mbona sioni huo mzimu? Basi kama ni hivyo baba, tuongozane wote. Ada alipotaka kufungua mlango akamuuliza mzimu, wewe vipi, auongozani na sisi? Ochanya akamwambia, tangulieni, mimi nipo nyuma yenu. Wakafika eneo la tukio, mzee akashuka na kusalimiana na kaka yake. Mr. Patrick akauliza, hizo nyaraka ziko wapi? Ninazo hapa, wapo wapi hao wanunuzi? Patrick akamwambia wapo shamba na wametusubiri kwa muda mrefu. Walipoanza kuzipiga hatua, Ada akashuka ndani ya gari. Baba mkubwa akauliza, Ada amekuja kufanya nini hapa? Hatutakiwi kuongozana na wanawake porini. Baba yake akauliza, kwani kuna shida yoyote? Kuna ubaya gani binti yangu akizijua mali zangu? Kaka, achana na drama, twende tukaonane na wanunuzi. Wakaongoza njia na walipokaribia kufika, Patrick akatangulia mbele na kupishana na kijana mmoja aliyekuwa amekamata bastola. Kisha akamnyoshea Ada pamoja na baba yake na kuwataka wakae chini. Patrick, nini maana ya hiki? Patrick, huyu ndo mnunuzi? Patrick akamjibu, ni sehemu ya wanunuzi, nilikwambia uje peke yako ila umekuja na binti yako. Sasa mtakufa kwa pamoja, labda unipe nyaraka hiki kiwanja ndo pona pona yenu. Baba akawakabidhi kisha wakaondoka zao. Patrick alipoachana na mdogo wake akamwomba kijana wake ampe nyaraka ili aweze kuikagua. Alipokagua akakutana na jani, akamind kinoma. Nasema rudi ukawatafute, hakikisha unaipata hiyo nyaraka haraka. Ada na baba yake walipofika nyumbani, mzee akamshukuru sana binti yake. Baba, sio mimi, ni mzimu uliotusaidia. Mzimu? Natamani nimuone ili niweze kumshukuru. Mzimu ukatokea na kumwambia Ada, mwambie nimezipokea shukrani zake. Baba, mzimu umesema umepokea shukrani zako. Ada akatoa nyaraka za kiwanja na kumpa baba yake. Akauliza, umezipataje? Ada akamkumbusha, uliposimama dukani kununua maji, mzimu ulitokea na kuniambia nichukue nyaraka na kuziweka kwenye begi langu. Mzee akaushukuru sana mzimu kwa msaada wake. Kulipopambazuka, Ada akiwa anataka kwenda shule akauona mzimu uliokuwa umeketi kwenye swimming pool, akaufuata na kuuliza, mbona unaonekana ni mwenye huzuni? Ochanya akamwambia ni hadithi ndefu sana. Akatukumbusha alipokuwa ni majira ya jioni akiwa anamsubiri shangazi yake, mlinzi alimfuata na kumuuliza, unafanya nini hapa? Mbona muda tayari umeshakwenda? Akamwambia shangazi aliniambia nimsubiri hapa, atakuja kunifuata. Mlinzi akamwambia kaa hapa hapa, usiende popote, ninakuja sasa hivi. Mlinzi akaenda kujibanza kwenye kona na kumchungulia Ochanya kisha kusema, huyu binti ni mrembo sana, ona ukimya ulivyotawala. Vipi kama nikimtumia kuipooza injini yangu? Mlinzi akarudi na kumuuliza, bado anti yako hajaja? Binti akamjibu ndio. Basi twende ofisini kwangu kamsubiri shangazi yako na unatakiwa ukae kwa utulivu. Ochanya akasema asante sana, shukuru sana. Mlinzi akamaindi, likikupata jambo baya hapa ni nani atakayeulizwa kama sio mimi? Binti akaendelea kusisitiza, mimi hapa nipo sawa, naondoka, nikirudi nikakukuta hapo utanitambua mimi ni nani. Mlinzi akavunga anaondoka. Alipozipiga hatua kadhaa akarudi kwa mwendo wa kunyata na kumbebelea juu juu Ochanya. Ochanya alipiga kelele lakini hakuna msaada alipata, sababu hakukuwa na mtu yoyote ndani ya hii shule. Muda ulipopita, shangazi akafika na kufumaniana na mlinzi akiwa kifua wazi. Akamuuliza mlinzi, umenionea binti mdogo mdogo? Hapa nimekagua shule nzima sijaona mtu. Huyo binti ni mpumbavu, nilimwambia nisubiri na ameondoka, atanitambua mimi ni nani? Mlinzi akapigilia msumari, yani huyo ukimkuta nyumbani mtandike haswa. Anti akaiona damu shingoni kwa mlinzi akaigusa na kumuuliza hiki ni nini, mbona kama damu? Mlinzi akajitetea kuwa ni damu ya kuku hii. Unajua kuku ni kuku. Haya sawa, shangazi akaondoka zake. Ulipokuwa usiku, mlinzi akalichimba shimo ili aweze kumzika Ochanya. Kumbe Ochanya alipoteza maisha wakati mlinzi akimbaka. Mlinzi akajisemea, unadhani nitapoteza kazi yangu? Sahau kuhusu hilo. Mzimu ulipomaliza kukumbuka, Ada akampa pole na kumwambia natakiwa kumjulisha mama yako kuwa umefariki na ninakuahidi nitaitafuta haki kwa waliohusika. Ada alipofika shule akakutana na mwalimu wake na kumuita muuaji wa usiku, mwalimu wa mchana. Mwalimu akamuuliza, unasemaje wewe? Hivi kumbe wewe ni kinyonga, unafikiri kuwa sikumbuki wewe ndio ulitaka kuniua mimi na baba yangu na mkachukua nyaraka za kiwanja? Labda nikupe taarifa, hizo nyaraka tunazo sisi. Mwalimu akamwambia, naona wewe sasa umeshakuwa kichaa na hatuwezi kuendelea kuishi na kichaa ndani ya hii shule.
Nitaongea na mkuu wa shule. Mzimu katokea na kumwambia Ada, huyo sio muhusika. Ada akamwambia ni yeye, nilikalili mtindo wake wa nywele na ndo huu. Mzimu ulipoondoka, Ada akamwambia mwalimu wake, sijamaliza, tutaonana baadaye. Ada akaufuata mzimu huku wanafunzi wenzio akisema, naona Ada anaelekea kuchanganyikiwa, maana kuna nyakati anaongea mwenyewe, mara afoke, yani hata hatumuelewi. Ada alipofika kwa mzimu akauliza, unasemaje sio yeye? Niamini mimi sio muhusika, anayehusika yupo nyumbani. Yule ni muhusika, najua ninachokisema. Dela na Keti wakamuona Ada anazungumza peke yake, wakamfuata na kusema, muone anazungumza peke yake, tuambie unaongea na nani? Ada akawaambia, nawaomba kama hamtaki kuingia kwenye matatizo mniache peke yangu. Dela akajifanya kama asikii na kumuuliza Keti, umesikia chochote? Keti akamjibu, nimesikia kama panya hivi akikatisha. Nyie washenzi msitake kuingia kwenye matatizo. Dela akamuuliza, umetuita washenzi? Rudia hilo neno ni kuonyesha cha kukufanya. Ada akarudia kauli yake na kumnasa kofi Dela. Ada akaondoka zake na alipofika sehemu akatokewa na mzimu na kupewa tahadhari awe makini sana nao mabinti watageuka kuwa sumu kwake. Ada akamwambia najitahidi kuwa mbali nao lakini bado wananitafuta. Mzimu kabadili mada na kumwambia ulimfananisha mwalimu wako sababu wapo mapacha, nipe mkono wako nikuonyeshe. Ada alipompa mkono akatoweka na kutokea upande mwingine kisha akamuonyesha mhalifu wake. Ada akaingia hofu na kuuliza mzimu, hapa tulipo hawezi kutuona? Mwamba akapita bila ya kuwaona. Mzimu kamwambia kwa sasa hawezi kutuona. Ada akasema nimemfokea mwalimu wangu bure, natakiwa kwenda kumuomba msamaha. Huku Dela analalamika kuwa siamini kama Ada amenipiga kofi, nahitaji mtu atakayemfundisha adabu. Keti akasema mimi mtu ninaye, njoo nikuonyeshe. Wakaongozana kwenda kuonyeshana huyo mtu. Ada akarudi shule na alipofika akaingia ofisini kwa mwalimu kumuomba msamaha. Mwalimu akauliza unaomba msamaha wa nini? Ni kipi msamaha wako unaweza kufanya? Unaweza kufuta aibu ulioifanya mbele ya wanafunzi? Ada akasema mwalimu, nipo tayari kufanya chochote ili upokee msamaha wangu. Mwalimu, naomba unisamehe. Mwalimu akamwambia usiwe na shaka, nimeshazungumza na mkuu wa shule na tuna mpango wa kukufukuza. Ada alipoendelea kuomba msamaha, mwalimu akaongea kwa hasira, toka ofisini kwangu. Ada akiwa kwenye huzuni akatokewa na Ochanya na kumpongeza kwa kumwomba msamaha mwalimu wake. Ada akamshukuru kwa kuwa sehemu ya faraja yake na kumwambia kuwa unajua hata silijui jina lako. Naitwa Ochanya, jina nililopewa na mama yangu kabla hajafa, na alikufa sababu ya kuwekewa sumu na mama yangu wa kambo. Ada akauliza ilikuwaje? Mzimu kamwambia tuondoke, muda umeshaisha. Ada akaja kujibanza kwenye mti ili amvizie shangazi yake Ochanya. Ilivyo bahati shangazi akakatisha kwenye hii barabara, Ada akamuita Mrs. Jenny. Shangazi akauliza who are you? Ada akamuuliza tunaweza kuongea? Samahani, nina haraka na sikutambui. Lakini si unamfahamu Ochanya? Ochanya? Ndiyo, Ochanya, msichana uliyemtelekeza shuleni. Nataka nikuulize, ni jitihada gani ulizozifanya toka apotee? Binti, watu wanapotea kila siku na kama nilivyosema sikujui. Ochanya akatokea na kumwambia Ada muulize alinifanya nini siku niliyounguza chakula. Ada alipomuuliza kumbukumbu za Jeni zikafunguka na kutuonyesha namna alivyokuwa akimnyanyasa Ochanya. Yaani wewe kabla hujaunguza nyumba yangu nitakushikisha adabu. Ochanya alikuwa ni wa kuchezea kipondo kila iitwapo leo. Ada akamwambia Ochanya ameniambia nikuulize vipi kuhusiana na alipovunja bakuli, ulimfanya nini? Ochanya alipigwa hadi kukimbia. Hiyo haikutosha, akaokota kipande cha bakuli lililokuwa limevunjika na kutoka nje kisha akamkata nacho. Jeni akatoka mbio na kujiuliza maswali, yule mtu au jini? Amewezaje kujua kuhusiana na mambo yangu mimi na Ochanya? Yule sio mtu wa kawaida. Upande wa pili, Ada alipokuwa anaongozana na Ochanya, kuna mwanafunzi alikuwa akiwafuata nyuma yao. Walipotembea kwa umbali kadhaa, mzimu kamwambia Ada, kuna mtu anatufuata, jifiche. Ada alipojificha akamuona mwanafunzi aliyekuwa akiwafuatilia. Mr. Disha akajiuliza huyu mwanafunzi amepotelea wapi? Alipomkosa akaondoka zake. Ochanya akamtokea Ada na Ada akamuuliza kwa nini ananifuata? Mzimu kamwambia kuna vitu huwezi ukaviona kwa macho, kisha akayagusa macho yake. Ada akaona kila kitu. Akamwona Dela akimwambia Mr. Dishi kuwa anahitaji umshikishe adabu Ada. Mwamba alipoiona picha ya Ada akasema huyu binti ameingia kwenye matatizo makubwa, huduma yangu inahitaji naira 150,000. Dela akamwambia mimi sina hiyo pesa, hapa nina simu pamoja na laini zake. Mwamba akadai ampe hiyo simu kama malipo ya kazi yake aliyompa. Ada akauliza hawa mabinti wanachuki na mimi kiasi hiki? Mzimu kamwambia aongoze njia kwenda nyumbani. Alipofika nyumbani akalifunga geti taratibu huku akirudi nyuma kwa hatua za mnyato. Akashuka baada ya yeye kuitwa. Mama akamwambia baba yako amenieleza mengi kukuhusu. Ameniambia una uwezo wa kuzungumza na watu ambao wameshafariki. Ada akamwambia itakuwa mmekosea, sina huo uwezo. Mama akamuuliza hauamini kuwa una hiyo zawadi? Sijui baba amekwambia nini, ila mimi siwezi kufanya hicho alichosema. Sawa, pengine itakuwa mimi sikumuelewa, samahani kwa usumbufu. Mama akaondoka zake. Ochanya akamtokea Ada na kumwambia wakati mwingine watu hutafuta majibu, usiwakatae. Kamfuate yule mama sasa hivi. Ada akatoka mbio kumkimbilia mwanamama. Bahati nzuri akakutana naye njiani huku akiwa anahema. Akamwomba samahani kwa yale yaliyotokea. Akamuuliza ulikuja hapa sababu ulikuwa una jambo na mimi. Mama akakataa na kutaka kuondoka. Mama usiondoke. Ochanya akatokea na kumwambia namtafuta kijana wake aliyembebesha mimba binti na kumtaka aitoe. Binti alipoitoa akafikwa na umauti, na kabla hajafikwa na umauti Alitoa laana kwa kijana wake kuwa apasahau nyumbani kwao. Ada alipokuwa akizungumza na Ochanya, mama akauliza, Ada upo sawa kweli? Ada akamwambia, unamtafuta mwanao? Ndiyo, mwanangu Stanley alisafiri kwenda ughaibuni miaka 5 iliyopita na niliuza kila nilichokuwa nacho ili kufanikisha safari yake. Tangu afike huko sijawahi msikia, sijui yupo hai au amekufa. Ochanya akamwambia Ada, yupo nchini. Madam, mwanao yupo hapa hapa nchini. Mama alipoyasikia maneno hayo akazilai, ikabidi Ada ambebelee mpaka nyumbani kwao na kufanya kazi ya kumpepea. Ada akamwambia, mimi na Ochanya tutakusaidia kumtafuta kijana wako. Mama akashukuru sana kwa msaada wao. Kesho yake Dela akashangaa kumuona Ada akipeta shule bila hata ya wasiwasi wowote. Akamfuata Mr. Dishi na kumwambia, masaa 24 yamepita toka nikupe hiyo kazi na hujafanya chochote. Nisikilize, Ada yupo smart, kuwa na subira sio rahisi. Nipe muda. Ni muda gani unaohitaji wewe? Siku 2 au 3 nitakuwa nimeshamweka chini. Nakwambia Mr. Dishi, usipoitekeleza hii kazi nitaiambia shule yote kuwa wewe ni mtuhumiwa. Dela alipoondoka, Mwamba akasema, Ada, popote ulipo jiandae kwa gharika. Haukupita muda vyuma vikaumana, Ada pamoja na Mr. Dishi. Mr. Dishi akamwambia, nipo hapa kufanya kazi yangu. Kufanya kazi gani? Kazi pekee unayoweza ni kuwatisha mabinti tu. Kama una nguvu wewe ukapambane na wanaume wenzio. Rafiki zako wamenitaka nikushikishe adabu. Kama unahitaji kuwa salama, nilipe mara mbili yao. Kwa hiyo nikulipe uache kuniogopesha. Na sijui kwa nini upo kwenye hii shule. Darasani uingii, kwenye masomo wewe ndio wa mwisho. Yaani ovyo. Leo nitakushikisha adabu. Mzimu ukatokea na kumwambia Ada kuwa makini, ana silaha. Dishi alipotaka kumpiga Ada na spana aliyokuwa nayo akakutana na pigo moja takatifu. Hakujua ameanguka anguka vipi. Ada akauliza amekufa? Mzimu kamwambia ondoka haraka. Dishi lilipoamka likajiuliza, kwani amenifanya nini? Na huo ndo unakuwa mwisho wa sehemu ya kwanza kutoka katika movie inayoitwa Ghost Ochanya. Tusubiri sehemu ya pili pindi itakapokuwa tayari. Wispoti Recaps itaisogeza hapa kwenye ukurasa wako pendwa kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea jumbe pindi movie nzuri zinapopandishwa kupitia chaneli hii ya movie kwa lugha nzuri ya Kiswahili. Like, comment, share. I'm out.